Hadi tamati na tukisonga mbele ni kwamba migawanyiko katika chama cha DAP Kenya kati ya kiongozi wa chama hicho Eugene Wamalwa na naibu wake gavana wa Trans Nzoia George Natembeya ilijitokeza wazi hii leo baada ya gavana Natembeya na wafuasi wake kuondoka kwa kikao na wanahabari kilichokuwa kinaongozwa na yeye Eugene Wamalwa. Gavana Natembeya baadaye akiandamana na naibu gavana wa Kakamega Ayub Savula wakitangaza mrengo wao wa DAP Kenya Team Tawe na kukanusha madai kuwa chama hicho kinaingiliwa na Rais William Ruto kama ilivyodaiwa na Wamalwa.
Mwisho nataka niseme kwa Bwana William Ruto, if you think you are going to infiltrate this party the way you did the Jubilee Party of Uhuru Kenyatta, we want to tell you that we have our eyes open. We will not allow you to kill democratic parties such as ours or to undermine multi-party democracy.
But when you go out there and you are deflecting, ni kama shida zatoka mahali pengine, it means you are just paying lip service to the problems ambazo zinatusumbua. Na sisi tumesema tawe, tumekataa. Masuala ambayo iko ndani ya nyumba pale lazima tung'ang'ane nazo na lazima tu resolve. And in the fullness of time, Wakenya watajua ni nani kweli kweli yako kwa upande wa upinzani ama ni nani anataka kupiga kelele ila yetu aingie.
We had a meeting today, yes, but Eugene opened up. He said there's a leadership dispute because Natembeya wants his position. So we'll subject the decision of the committee to NEC. Whoever is strong, let him lead the party. And as we follow. And that is the only thing.